Hatoki mtu.
Nipo hapa mzee wa pasi milioni au Zidane wa mblati zote. Nachoambia wapenzi wanachama wa Simba Sports Tanzania nzima, tuna mtoko siku ya tarehe 16, siku ya Jumapili. Nachojua wana Simba sisi ndio watu wa kwanza kabisa kuijua burudani ni kitu cha aina gani. Na wana Simba nafikiri Lupaso tunapaelewa ni uwanja ambao uko katika hali gani kwetu sisi tunapokuwa kwenye mechi kama hizi za kimataifa, huwa tunazijua na huwa tunazitendea haki na huwa tunaitendea haki kabisa nchi yetu jinsi ilivyo. Nachoambia sana sana wana Simba, tuje kwa wingi, tukusanyike kwa wingi, tuje kupata burudani. Nafikiri kama vile mimi ninavyopendaga kujinadi kuhusu timu yangu jinsi inavyocheza, mara sijui napiga pira Zuchu, mara sijui pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari. Kila siku nakwenda na staili ya pira jinsi tunavyolipiga. Kwa nachoambia wana Simba, ewe mwana Simba, nitakushangaa sana kama utakuwa umekaa nyumbani usipoonekana pale Lupaso. Sisi ndio timu pekee pale Lupaso tunaitendea haki ile Lupaso. Nachoambia wana Simba, kwanza viongozi wetu nawapongeza sana sana sana. Wametuletea kiingilio rafiki, nafikiri kinaeleweka. Nitashindwa na nitajishangaa na nitawashangaa wana Simba tusipojitokeza kwa wingi pale Lupaso. Ukiangalia kwa mfano kama Clatous Chama mwamba wa Lusaka, jinsi anavyonyumbulika, jinsi anavyocheza, Kana kwamba unaweza hata ukawa na ugali wako mkavu, lakini ukiwa unamwangalia Chama yale mambo yake, unakula unashiba fresh kabisa tu mwana Simba. Nitakushangaeni mno kama mtabakia nyumbani. Ukiangalia Moses Phiri Wajina, MP, jinsi uchezaji wake sasa hivi anafunga goli kwa staili ambalo analolihitaji yeye mwenyewe binafsi. Wacha hivyo, ukiangalia kama Ishmanula, jinsi ninavyokuambieni kwamba anadaka mpaka sijui upepo, anadaka mpaka kivuli, si masiala, si mnaona wenyewe kikosi chetu kwanza kilivyotimia. Ukiangalia tuna Juma Mgunda hivyo, kwa mfano kama Juma Mgunda, mazingira tu yetu yetu. Kwa mfano ule kama angekuwa labda wenzetu ule wenye rangi nyeupe ule, nafikiri hata uraia nafikiri tungempa, lakini ukiangalia kwa vile Juma Mgunda ni wa kwetu hapa hapa na chetu, tunamsupport Juma Mgunda. Nafikiri mnaona juhudi zake tangu ameingia kwa mara ya kwanza, kocha wa ndani hapa anatupa matokeo kwenye mechi zote mfululizo, anapata ushindi nje, anapata ushindi ndani. Ile slogan yangu mimi ambayo nilikuwa naipendaga miaka yote ya kwamba Simba hajatiwi na Simba sio kuku, ndio hii ambayo ninaiona sasa hivi. Kwa nachokuambia mwana Simba, chonde chonde. Viongozi wetu wanatumia nguvu kubwa sana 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 kutuletea wachezaji wenye ubora. Nafikiri ukiangalia hata thamani tu za wachezaji wetu, ubora wake kwa Tanzania hakuna timu yote ambayo ina ubora kama wachezaji wetu. Kwanza gharama. Ukiangalia hata mazingira yao, jinsi hata yale mavazi wanayovaa ni tofauti kabisa na timu yoyote katika Tanzania hii. Nachowaambia wewe mwana Simba, ukikaa nyumbani, mimi mzee wa pasi milioni sitokuelewa. Tukutane Lupaso, tupate burudani yetu ya pasi milioni 7, milioni 8, milioni 9. Ninavyofikiri kwa wale wa Sudani, sijui wale jamaa zetu, kwa sisi wenyeji si wale tutakayecheza nao, jamaa zetu wale wa Angola, Angola wale. So unajua tena tuko kwenye mazingira ya game, au sio? Kwa hii wiki ya game, wiki yote tumeanza leo Jumanne, Jumatano mpaka Jumapili. Nachoambia wewe mwana Simba, kwa timu yetu jinsi inavyocheza, jamani, Mungu kweli sisi anatupendelea sana na jinsi tunavyomuomba Mungu. Mungu tuendelee kumuomba, tuendelee kushikamana. Kwa Waislamu Ijumaa chonde chonde ingieni kwenye nyumba za ibada. Sisi wengine Jumapili tukitoka tu Jumapili kwenye ibada, ngoma Lupaso. Sina mengi kivile, mzee wa pasi milioni. Na kuombeni chonde chonde mje, chonde chonde mje jamani, mje mje, tujae tutapishe, tuje tujae tuitapishe Lupaso. Jamani wana Simba, slogan yetu ya Simba nguvu moja, mje mtutendee haki. Wale wote si wa huko, si Zanzibar, sijui Mtwara, sijui Kigoma, jamani njoeni, ndege za kumwaga tu mje. Nyie wana Simba wengi si ndo wazee wa aeroplane, mnachelewa chelewa nini jamani eh? Au kwa vile mshamba elewi? Msiwe na pressure aina yoyote, njoeni Jumapili, Lupaso hawatoki. Nachokuambieni, ukitaka kujua umuhimu wa makalio, kalia kichwa. Mzee wa pasi milioni, sina pressure aina yoyote, mshamba elewi.